Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Vijana kutoka Kibaha wamepata mafunzo ya kutumia changamoto zilizopo katika jamii kujipatia fursa za ujasiriamali kupitia shirika la vijana la Youth Partnership Countrywide. Hayo yamesemwa na afisa miradi wa shirika hilo Jane Mulungi jijini Dar es Salaam wakati akifunga mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Jane Molungi, ni afisa mradi kutoka shirika la vijana la YPC, Youth Partnership Countrywide, ambalo linapatikana Kibaha mkoa wa Pwani. Wiki hii tulishirikiana na Global Platform toka Kenya chini ya ActionAid. Tuliweza kuandaa mafunzo ya wiki moja tangu Jumatatu mpaka leo Ijumaa kuhusiana na masuala ya social entrepreneurship and innovation, masuala ya ujasiriamali jamii, ambapo tuliweza kuwakusanya vijana kutoka nyanja mbalimbali, kutoka background mbalimbali, ambapo tuliweza kukaa nao kwa muda wa wiki moja kuongea masuala ya social entrepreneurship, na vijana wengi wameweza kutambua na kuona umuhimu wa mambo ya social entrepreneurship na kugundua fursa mbalimbali katika jamii zao, na hizi fursa zinatokana na changamoto zilizopo katika jamii.
Akifafanua kuhusu mafunzo hayo yaliyofanyika kwa wiki moja, mkufunzi kutoka Action Aid Global Platform Teresia Wambui amesema
Ujasiriamali jamii ni aina ya social entrepreneurship ambayo tunaangalia matatizo ambayo yanayokumba jamii, vile tunaweza tengeneza faida kwa kuwa solution kwa zile matatizo, na pia tutaiziendelezaje, because vijana wanapokuja pamoja wanaangalia ile shida iko wapi, wako na roho ya kusaidia jamii, lakini watafanyaje? Kuna uwezekano vijana wanaweza kuwa wanaangalia hayo matatizo na pia wanakuja wanatengeneza solution, na wanaangalia tukitengeneza hiyo solution kwa sababu tuna shida ya unemployment, tutaweza kutengeneza aje mapato kupitia ile shida. Hiyo ndio kuhusu social entrepreneurship. Kwa hii wiki tumeangalia na tumeweza kuzungumza na vijana wa Tanzania. Kitu ambacho kimenifurahisha ni ile thirst ambayo wako nayo, wako na ile kiu ya ku learn more about social entrepreneurship.
Nao wanufaika wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Lakini nataka nitoe wito kwa vijana wenzangu, kazi ni kazi yoyote ile ambayo unaweza kufanya, na nitoe wito vile vile kwa vijana wenzangu kwamba tusisubiri serikali ndio itoe ajira. Tumeona sasa hivi hiyo changamoto ndani ya jamii zetu, kuna fursa ziko nyingi sana ambazo hizo tukizitumia tukawa wabunifu, tukawa watu ambao wa kucreate kitu na kufanya ubunifu ule ambao unaotakiwa, tunaweza tukajikomboa sisi kama vijana.
Nilikuwa mmoja wa washiriki wa training iliyoandaliwa na YPC, na katika training hii tumejifunza mambo mengi kama alivyoongelea mwenzangu aliyepita, lakini katika mifano mbalimbali ya social entrepreneurship ni kama tatizo moja la maji ambalo lipo katika jamii yetu. Mtu anaweza akaja na akatatua tatizo hili labda kwa kujenga container kubwa ambalo litahifadhi maji na kusupply. Wakati huo anatatua tatizo hilo la maji akiwa anajipatia kipato.
Subscribe MCL Digital.